Tunaanzia jijini Dodoma na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Daktari Gwajima, wagonjwa wa COVID-19 wajitokeze na maambukizi yapo. Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amewataka Watanzania kuchukua tahadhari dhidi ya gonjwa la COVID-19, akisema japo hali imedhibitiwa, wagonjwa wanaoendelea kulazwa hospitalini. Daktari Gwajima amesema watu wasizani kwamba tunasubiri hadi hali iwe mtaani tunaziona maiti ndio tuanze kazi. Kinachofanyika ni kufanya hali isiwe mbaya, serikali inajitahidi. Ameongeza kusema hayo Daktari Gwajima, wagonjwa wapo wanaendelea kujitokeza na hii inamaanisha maambukizi yapo. Tunaomba ambao watii tahadhari waitikie, tuongeze wigo wa kukata mwendo wa maambukizi haya. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Daktari Gwajima, wagonjwa wa COVID-19 wajitokeze, maambukizi yapo. Na taarifa kutoka mjini Zanzibar, serikali yaelekeza watu wanaoingia hospitalini kuvaa barakoa. Katika kuimarisha hatua ya kimikakati za kinga dhidi ya gonjwa la COVID-19 Zanzibar, serikali imesema vituo vya afya vinatakiwa kuhakikisha wanaoingia maeneo hayo wanavaa barakoa wakati wote. Vilevile, Wizara ya Afya imeelekeza vituo vya afya kuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa wa virusi vya korona. Endapo mtu atapoteza maisha, wizara imeelekeza sampuli kuchukuliwa mapema za mwili kuandaliwa kwa kuzingatia mwongozo wa kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Ni taarifa kutoka mjini Zanzibar. Serikali yaelekeza watu wanaoingia hospitalini kuvaa barakoa muda wote. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, RC aagiza mabasi yote kupakia na kushusha abiria stendi ya Mbezi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameelekeza jeshi la polisi kuhakikisha mabasi yote yanashusha na kupakia abiria kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis. Ameendelea kusema serikali inatambua kituo kimoja pekee cha mabasi ambacho ni Mbezi na uwekezaji uliofanyika ni mkubwa, hivyo hakuna maana kama kila mmiliki wa mabasi atakuwa na kituo chake cha kupakia na kushusha abiria. Aidha, ametaka uongozi wa stendi hiyo kuweka utaratibu wa baadhi ya mabasi kushusha abiria kwenye eneo la kulaza magari ambapo kuna banda la mama lishe ili kuchochea biashara. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. RC Dar es Salaam aagiza mabasi yote kupakia na kushusha abiria stendi ya Mbezi Luis. Na taarifa kutoka mjini Kilimanjaro, wachezaji wa Polisi Tanzania wapata ajali. Kikosi cha timu ya Polisi Tanzania inayoshiriki ligi kuu kimepata ajali kikitokea mazoezini uwanja wa TPC. Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti Robert Munisi, gari iliacha njia na kugonga mti. Wachezaji 10 wameumia vibaya. Matias Mdau amevunjika miguu yote miwili na dereva amevunjika mbavu mmoja. Ni taarifa kutoka mjini Kilimanjaro, wachezaji wa Polisi Tanzania wanaocheza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania wapata ajali. Na taarifa kutoka nchini Marekani, Biden amfukuza kazi aliyegoma kujiuzulu mwenyewe. Rais wa Marekani Joe Biden amemtimua Kilolo Kijakazi kuwa kaimu kamishna wa shirika la hifadhi ya jamii Social Security Administration. Andrew Soh aliyekuwa anashikilia nafasi hiyo amefukuzwa baada ya kukataa kujiuzulu mwenyewe alipoombwa afanye hivyo. Soh amedai rais hana mamlaka kumfukuza kazi kwa vile uteuzi wake unalindwa kikatiba, hivyo ataripoti kazini kama kawaida Jumatatu asubuhi. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Joe Biden amfukuza kazi aliyegoma kujiuzulu mwenyewe. Na taarifa kutoka nchini Tunisia, serikali yasema corona ni janga kuu la taifa. Serikali imesema hali ya COVID-19 ni janga la taifa. Mfumo wa huduma za afya umekufa. Hospitali za muda mfupi zimeanzishwa kote nchini humo, lakini wizara ya afya inasema hazitoshi na kuna changamoto ya utoaji wa oksijeni. Taifa hilo limekuwa likirekodi idadi kubwa ya maambukizi ambapo visa 9823 na vifo 134 vimeripotiwa.
Takwimu za juu zaidi tangu kuanza kwa mlipuko huo ukiendelea na takwimu, lakini nchi imeonekana inaenda kuzidiwa. Ni taarifa kutoka nchini Tunisia, serikali yasema corona ni janga kuu la taifa. Na taarifa kutoka nchini Haiti, polisi yasema kikosi cha wanajeshi wastaafu wa Colombia kilimuua rais. Polisi nchini Haiti wamesema kikosi kilichoundwa na wanajeshi wastaafu 26 wa Colombia na Wamarekani wawili wenye asili ya Haiti kilimuua Rais Jovenel Moise. Kwa mujibu wa mamlaka, Moise alikutwa na majeraha 12 ya risasi na alifariki dunia eneo la tukio. Mke wake alijeruhiwa vibaya na alipelekwa Florida kwa matibabu, huku ikielezwa hali yake sio nzuri. Ni taarifa kutoka nchini Haiti, polisi yasema kikosi cha wanajeshi wastaafu 26 wa Colombia kilimuua rais. Na taarifa kutoka nchini Indonesia, serikali ya afya yalemewa na maambukizi ya gonjwa la corona. Hospitali katika kisiwa cha Java nchini humo kinakabiliwa na uhaba wa oksijeni, dawa, vitanda na wafanyakazi, wakati huu ambapo ongezeko la maambukizi ya COVID-19 limepelekea sekta ya afya kuelemewa. Imeripotiwa kuwa hospitali kadhaa zimelalamika kufunga huduma za dharura kutokana na kukosa oksijeni na nyingine zimefanya hivyo kwa sababu watumishi wengi wanaugua. Indonesia ambayo ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na hali mbaya ya mlipuko huo barani Asia imerekodi visa 34,369 na vifo 10,040 siku hiyo ya wiki hii. Ni taarifa kutoka nchini Indonesia, sekta ya afya yaelemewa na maambukizi ya gonjwa la corona. Na katika michezo na burudani, kombe la Euro kufanyika kesho. Kombe la Euro kesho linaendelea katika nchi ya Uingereza, uwanjani Wembley, uwanja mkuu wa taifa wa nchi hiyo. Wembley ndio kitapowaka kipute kikali kabisa kitapowakutanisha miamba kutoka kule nchini Italia. Italy watapokutana na mwenyeji huyo Mwingereza atakayekuwa nyumbani katika fainali hiyo. Uingereza hajawahi kucheza fainali ya kombe la Euro, lakini kesho anatarajiwa kuingia fainali kwa mara ya kwanza akiwa na kizazi moto kabisa kilichoifikisha nchi hiyo katika hatua ya fainali. Raheem Sterling, Harry Kane, mchezaji anayekipiga katika timu ya Tottenham Hotspur nchini Uingereza. Raheem Sterling anakipiga katika timu ya Manchester City ya hapo hapo nchini Uingereza. Wanategemewa kesho kuwa pale mbele kufanya mambo ili nchi yao iweze kushinda katika fainali hiyo, huku wakitarajiwa kucheza mamidfida wanaotoka katika timu ya West Ham United. Huyo ni Rice anayecheza namba 6 pale katikati akisaidiana na Phillips. Wachezaji hao wanatarajiwa kuwa katika dimba la katikati, huku golikipa wa Uingereza akitarajiwa kuwa ni Pickford. Waitaliano wa nguli wakitarajiwa kumchezesha striker huyo anayevaa jezi namba 10 Insigne, akivaa jezi hiyo iliyovaliwa mwaka 1994 katika kombe la dunia. Insigne alivaa jezi ya Roberto Baggio namba 10 mgongoni, akitarajiwa Insigne kuwaongoza Waitaliano wote katika fainali hiyo wataocheza ugenini huko katika uwanja wa Wembley, Uingereza. Tusubiri nini kitajiri? Ni unatakiwa tu ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.